Assalamu alaikum everyone.
It's me, Habshuu. Welcome back to my channel. Eid Mubarak, Eid Mubarak to all my fans and my beautiful people, all Muslim, all my subscribers. Eid Mubarak. I hope you have a wonderful day today and you enjoy your food and enjoy your new clothes. And I think and I hope you looking good like me.
No filter, unachitiza udi saizi, mavyakula yamejaa ndani. It's happy day guys, it's special day.
Alhamdulillah, Ramadhani imekwisha, watu walikuwa wananungunika na imeisha na ishaondoka. So now tuko tunaanza sita kesho. I hope tutafunga sita. Mi sifungi, sijui wewe. Okay guys, video yangu today ni ndogo tu, nitaka kukuonesha jinsi nilivyo decoration nyumba yangu, kwa sababu nilikuwa sina muda time kwa mtihani tuliopata. So I hope uta enjoy this video.
Hii ndo meza yangu tayari nishaisafisha. Nitaanza kuonesha jinsi nilivyokuwa na pamba. Nimepamba so simple kwa sababu ya sivyo nilivyotegemea. Yeah. So meza yangu hii hapo kama ulivyoiona, na hizi ni mawardi haya moja moja, unaona ni mawardi moja moja. Haya mawardi nimenunua AliExpress £1.
I got this table runner gold I bought in Zara last year, guys. You see a couple of my video I use this.
So haya marozi yetu nitayatupia tupia tu hivi kwa decoration, kwa sababu nilikuwa nataka niyagandishe hasa kwa glue kama haya mengine. Si umeona haya? Haya mengine nimegandisha kwa hot glue, lakini so sina muda kwa sababu ndo morning nao na mume wangu anapiga nguo za msikitini wapate kutoka kwenda kuswali Eid guys. Wanaswali Eid kwenye holi la community kila siku Eid time wanaenda kuswali kwa pamoja. Yeah.
So kisha nitaweka hizi gold square charger, nimeletewa zawadi guys, it's so beautiful, zinang'ara vizuri. Asante kwa zawadi.
Kisha nitaweka sahani zangu hizi hapa za square.
Guys, this is the box lilotoka dina seti zangu zinatoka 12 piece. Nimetumia sahani kubwa na ndogo, inatoka na bakuli lakini sijatumia, na nimenunua 30 pound BM nzuri, nimezipenda sahani zake guys, umeziona. Kisha nitaweka hizi sahani ndogo kwenye sahani yangu kubwa hapa.
Kisha nitaweka kisu, uma na kijiko guys. Nimependa kuchagua hii rangi, hizi zinapatikana. Nimenunua ASDA, wanauza ASDA. Hii boxi ni paundi 14, lakini nilipata kwenye sale paundi 14. ASDA zipo, inatoka seti 16, kuna na vidogo vyake ndani. So kama mtu unataka basi ASDA zipo. So hatua inayofuata tutaweka stendi yetu ambayo nataka kuweka vyakula, lakini hivi ndo inavyofungwa. Ikija kwenye box inakuwa haijafungwa, inabidi ufunge wewe mwenyewe. So ndo hapa naiweka. Nimenunua hizi pia zinapatikana eBay guys, nitawekea link. Nimenunua mbili. Yeah. Nimenunua mbili. So moja hii hapo, unaweza kutumia moja, unaweza kutumia mbili. Mimi kwa sababu nilikuwa nataka decoration this way, kwa hiyo nimenunua stand zangu mbili pamoja na tray zake. Zinakuja na tray zake guys. So nimeziunganisha kama hivi, nimeziunganisha. Nitaweka sahani zake kila kwenye stendi.
Okay guys, nishamaliza kuset up tray zangu na stand yangu juu. Kama unavyoona imekaa vizuri. Upande mmoja nitaweka vitu vya sukari, upande mmoja nitaweka vitu vya chumvi. Guys, nimenunua 17 pound this stand.
Hivi ndo mwenyewe ninavyotaka kupamba meza yangu kwa Idi ya leo guys. So now nafikiria nitaweka glass. Glass zangu hizi mnazijua, siku nyingi natumia. Ya, nitaweka na vikombe yeah, guys. So hapa chini tumeona kuna nafasi. Hapa chini kuna nafasi guys. Hii nafasi unaweza kuweka sahani nyingine, na ndo ninavyotaka kufanya. Hii nafasi ya chini nitaweka sahani nyingine. Kwa hiyo hapo unaweza kuweka kitu, na nafikiria pia humu ndani naweza kuweka vitu vingine pia, it's up to you. Lakini mimi unajua tena, kwa sababu ni sehemu yangu ndo hii tu nitaweka chakula, sina kama vile trolley la kuweka chakula jingine, so kati nitaweza kuweka vitu vingine guys. This is meza yangu, hii ndo meza yangu nilivyopamba, na hizi napkin zangu nafikiria sijui niweke napkin au nisiweke. Nazikumbuka hizi nilinunua kwenye na napkin zangu mnazikumbuka hizi nilinunua TK Maxx, mnazikumbuka eh? Na hapo kama nguo yangu mwenyewe nilovaa, sijui niweke napkin itakaa vizuri, sijui niweke napkin ring na napkin itakaa vizuri au just niache tu. I think nitaacha, sitoweka safari hii, sitoweka hizi napkin, nitaacha tu vijiko guys. Yeah, that's it guys. Okay guys, nimemaliza video yangu. Hivi ndo meza yangu ilivyo turn guys. I'm so happy, ina look vizuri, so beautiful. Nimependa sana ubunifu wangu nilofanya guys. I hope na umepata idea kupamba meza yako inshallah. Next time nunua sahani za square upambe kama hivi au uongeze ujuzi kama hivi guys. This video just kupeana idea guys. So please like this video and share to friend and family and anyone. Yeah, thank you for support guys, and please give a big thumbs up on this video. Yes guys, also now tuendelee kuwaonyesha vitu vingine guys. Look that. So beautiful, amazing. Alhamdulillah, nashukuru. Haba na haba hujaza kibaba. Second part, I decoration my wall. Ukuta wangu nilivyo decoration, nina hili garland nimenunua Tesco 3 pound, ni Easter decoration. So nimenunua haya maua mawili kwa 6 pound in Tesco, alafu nimenunua pound shop maua ya purple matatu, nimeyakatakata, nimeagandisha kwenye hilo garland langu guys. Nimenunua decoration ya Eid Mubarak in town, nitawekea linki duka nilonunua ni 150. So ime look beautiful guys, nimependa ilivyo turn, nimependa ina look vizuri na ukuta wangu umevutia. Nimetaka kumatch na nguo yangu kidogo ina purple, so nimetaka kumatch na nguo na maua guys. Yeah, that's me. Kwenye ukuta kwa nimepamba hivyo guys, nimependa ilivyokuja. I hope na wewe utapata idea kupamba ukuta wako next time. Najua kuna rafiki ananiuliza stand imenunua wapi, imenunua eBay, nitawekea linki. Na hivi ndio vitu vyangu niloweka kwenye meza, vyakula vyangu alhamdulillah.
Sikuwahi kupika lakini nashukuru couple of my friend wameniletea vyakula, nashukuru alhamdulillah, nashukuru. Na hii ndo meza yangu kwa siku ya leo. Hii ndo meza yetu kwa siku ya leo, nimepamba so simple. Nimenunua hizo chanja tray na nime hapa sijui nani kashakula hajasafisha. Nimeletewa keki mwenyewe, nimefanya vileja vya watoto, nimeletewa na vileja hivyo hapo vya mchele na tende nimeletewa. Nilinunua na pancake kwa sababu nilikuwa naona
Sina vyakula vingi. Mimi mwenyewe nikafanya na hizi vileja vya jamju, lakini nililetewa na hivyo vileja vingine sijui vya nini. Nilifanya na hii dona, chicken dona mwenyewe. Nilinunua chicken kapora, nilifanya chapati, mishikaki ya kuku, nilinunua chicken kapora nyingine. Hizi mnakumbuka nilifanya kisinia, nimenunua farina nyekundu, watoto wa chakula, zimebakia tatu na tatu. Vitumbua vya kuku nimefanya vya mchele, katlesi pamoja na sambusa na chicken roll guys. Nilifanya halua, ni robo kikombe tu. Yeah, so simple guys. Yeah, hiyo ndio meza yangu kwa siku ya leo guys. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Na huyu hapa ndo sijui ndo nani, toys ya Lama.
Pia so guys, na halwa yangu ina look so tasty.
Pia nimenunua na keki ASDA, nimedecoration mwenyewe. Yes, keki is so simple, nimetia na hivyo butterfly. So simple guys.
Hapa kwenye TV meza yangu nimeweka na hichi Eid Mubarak decoration, nimenunua AliExpress kama 3 pound. So unaweza kuweka kwenye meza au unaweza kuweka popote. Nimependa kuweka hapa. This is, let me see him. Is that your Eid gift? You choose that?
Yeah. Yeah.
So you are so excited? You love it? Huggy Wuggy? Yeah?
Yeah.
Wow, Lama, today he got Huggy Wuggy. At least itamkeep busy, kaacha kuchezea tab. Leo kutwa nzima anachezea hili Huggy Wuggy. Anapenda kuangalia katuni yake, so kapata na toys yake. Hi, say hi, hi. Okay, Imani na Jamil ni magharibi sasa hivi washashiba wanacheza game. These two people here, Imani and Jamil, wameget Eid gift money. Wameget money from his dad. And then all money wamespend kununua Roblox gift game. All money zimeenda kwenye game Roblox, ndo Roblox, I hate Roblox guys. Wapo wako busy kucheza magame. And Lama yeka get this blue ugly Huggy Wuggy.
You call this Lama?
Lucky one.
Huggy Wuggy. He requested Huggy Wuggy on his birthday.
But he got early before his birthday.
Nanitisha ile dude. Okay, he's so happy. Another gift is coming, Lama.
And me?
Yeah. Another gift is coming, guys, for Lama.
Chachi?
Wait a minute.
Are you ready?
Yeah.
Are you ready? Fanya push up kwanza. Push up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes. Push up 10 tayari. Time to give it to Lama. Yeah?
Yeah.
Yeah. I'm changing my mind. I'm not giving.
Why?
Why?
I don't want to get.
You want gift?
Yeah.
Okay.
Oh my.
What's that?
Yeah.
Huh?
Yeah. Yeah.
Second gift. Do you like it?
Yeah.
What's that?
Don't know.
You don't know. It's robot. Guys, all gift Lama kapata zozote ali asking before nimnunulie. Anapenda kuangalia Power Ranger, so nimemnunulia hili dude la Power Ranger, lakini sijua ndo huyu anaitwa nani. Kila katuni ina jina lake, lakini hii ndo Power Ranger toys kataka, nimemnunulia. He's so happy and he love it guys. Just gift watoto, unajua ana enjoy.
Okay, tuna open ya. Oh,
Kalete mkasi. Siza kalete. Okay, so let's do tushafungua. Let's to put hii miguu haijagandana. Where's the other foot? Alete. Guys, namsaidia Lama kufunga nini lake hili. Let's tuangalie picha ilivyokaa. Okay, so miguu inakaa hivi mbele.
Mom, can we go to movie?
Yes, baba. Okay, right, left, right, left.
Wait now. Can we go on maybe now?
Tomorrow.
Why?
Tomorrow we are going cinema, okay? Okay, ready? So do you have to put a battery? No. So Lama, enjoy. Let me finish my video and you enjoy your gift. Okay? Where's Huggy Wuggy?
Guys, ukipata time nenda kaangalia video yangu moja niliweka jinsi ya kuwarm nyumba, niliwaonyesha this candle it was £16, now TK Maxx wamereduce £20. Is good for decoration house and to warm your nyumba. Nimependa kununua kwa decoration kwa Idi yangu guys. I love it. Look ulivyotani nzuri.
Nimejipa zawadi mimi mwenyewe hii perfume kwa sababu ya Eid, nimeipenda Cherry Smoothie from Zahara. Onesha, nataka kujaribu hii perfume kwa sababu nimeona watu wanaisifu sana. Yeah, let's try. Ah, nice. I love it guys. Sikwambii uongo, hii perfume nzuri. Sitaki kukudanganya, perfume hii nzuri nzuri, go get it in Zahara. Lakini najisikia kama nanukia switi, najisikia kama nanukia, yani perfume zangu zote hazina cherry. Kwa sababu gani nimenunua hii perfume ina cherry ndani sasa, lakini hii cherry kama mawardi sijui naisikia, lakini nimeipenda kwa kweli, kwa ushanifahamu eh? Nzuri nzuri nzuri, nzuri, perfume nzuri.
Get on me.
Nilikuwa nataka ninunue cherry ya Huda, but nimeona kidogo iko bei, so nimeona hii cherry ya Huda na hii cherry ya Zahara.
Yeah, not yet. TV now. Channel 4.
Wacha nijaribu Zahara na
Yeah guys, nimeona nijizawadie mimi mwenyewe, maana nikisubiri kupewa sipewi. Bora ujipe mwenyewe mwenzangu. Kama una pesa nunua kitu unachokipenda mwenyewe, furahi. Napenda kunukia, so nimejizawadia tu perfume.
Love this perfume. Oh, perfume, perfume, perfume.
The price just And my second perfume umejizawadia this Black Opium is a super public perfume, ina stay so long and inanukia vizuri. Nilikuwa nayo before, nimemaliza, nimeona nijinunulie nyingine, na pia nimenunua Huda powder hii ya kuset up under the eyes. So ukitaka ku make looking good lazima uspend your money. Let me show you guys. It's easy to use hii powder, easy baking guys. Just unatia kidogo halafu unapaka kwenye chini ya jicho lako kama hivi. Ni mwepesi kublend, unaondoka mara moja, tofauti na unga nyingine nilikuwa natumia za uso guys. Pia napenda Huda product. Nimenunua na hii highlighter zamani, inafika miaka 3, lakini Huda anasema ukinunua product kama chini imeandikwa 18 months au 8, 12 months, so ukifika 12 months utupe, lakini mimi situpi. Hii nayo highlighter yangu na control and blush everything imo humu, nimeipenda sana sana sana, natumia ishaisha 18 months na bado natumia, situpi kabisa. Nimenunua vitu hali alafu nitupe. Hii imeandikwa 18, ndo nimeangalia kuna siku anasema na hii imeandikwa
Yeah, 18 months. 18 months ukimaliza Guys, kunafa is suit me this color, and I want to try foundation pia for Huda because now I'm using MAC, but it's nice too.
Guys,
So this is highlight, guys, the one you saw me all the time on my vlog, Novo Shining face yangu natumia hii. This two color is my favorite, the dark one and the blush one. I use all the time. If you see nimejipaka makeup hii ndo natumia sasa hivi zaidi ya miaka 3. This mbili hizi hapa, mchana usiku natumia sana, nazipenda guys. Huda product nzuri, I love it. Iko dry powder natumia. I love this, I love Huda product guys. Ukitumia una looking good. Na hii umeona is 18 months. Kwa hiyo 18 months ni kama mwaka mmoja na nusu, ukimaliza utupe. No way man, mimi situpi. It's very public this powder, na nimenunua Boost, nitawekea link down below guys. Guys, najua mnaniuliza nimenunua wapi nguo yangu. Nimenunua TikTok and nimespend it £42 mimi and my daughter to dressing na jewelry hair nimenunua H&M guys. I hope you enjoy this video. So share, like, subscribe, and I'll see you on my next video. Bye guys. Eid Mubarak.